Wamekuumiza umiza?
Nakwambia nimepigwa viboko usiku.
Umepigwa sana.
Na kwa makalio nasikia haleluya.
Pole mjomba, unajua kawaida mtu ukifanya makosa hiyo ni baadhi ya kuadhibiwa, unaona? Sheria lazima ifuate mkondo wake, na nikiamini kwamba umejifunza wewe naye kitu mahali popote. Lakini sababu wewe ni kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, kama familia, ndio imenibidi nikuje tunikutoe.
Yaani kitu ambacho nimefanya sitawahi rudia katika maisha yangu tena.
Hiyo kitu kama hiyo
Yaani kung'ang'ania mapenzi kitu ambacho ni kibaya sana.
Hata pia nami nimefurahi sana. Unajua mtu akiingia ndani alafu ametoka, kuna baadhi ya mambo ambayo amejifunza. Kuliko kupoteza muda, tunaweza enda.
Lakini mtu ambaye nimetamani kuomba msamaha sana ni Irene. Kana naweza kukutana na yeye.
Hamna tatizo. Sawa. Tunaweza tukaondoka. Hapo mzee haina shida.
Ah.
Habari zenu lakini?
Nzuri.
Mmetulia. Hata vile niliwaambia naenda kuja na huyu Don Lee, nimemtoa kule kwa polisi, kwa kituo cha polisi, na nikiamini kwamba polisi sana kama nimewachelewesha, na tunaamini kwamba vile tumekutana hapa hivi tumekuja kurekebisha baadhi ya mambo ambayo hayakuwa sawa na mambo ambayo yalikuwa yameenda songo mbingo. Sijui kama mnaelewa mambo ya songo mbingo, yaani ilikuwa na mambo mengi sana ya kutoaminiana, lakini tuko kwa hii kikao leo, naamini mambo yatakuwa sawa.
Hebu
Sasa vile mambo yote ilikuwa ndio hii Don Lee nimemleta hapa. Kama anaweza kuwa na mambo mawili matatu ya kuzungumuza, azungumuze before kama hatujaendelea mbele na huu mjadala ambao unaendelea.
Kwanza acha niwasalimie kwanza. Irene, habari zenu?
Nzuri.
Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu, lengo la kuomba radhi kwa yale ambayo nimefanya, hasa kwa yale ambayo nimeweza kumfanyia Irene ambaye alikuwa mpenzi wangu kuanzia miaka 3 sasa imeisha na miezi kadhaa. Irene, mimi nimekuja tu kuambia pole kwa yale ambayo nimeweza kuyafanya, na tusameane ili tuishi, kwa sababu hii dunia, katika hii dunia watu ni kusameheana mnapokoseana.
Na najua kwamba vile Don Lee ametoka hivi ndani, kuna baadhi ya mambo ambayo amejifunza. Unaona, kuna mambo ambayo amejifunza kwamba ukiingia ndani si nyumbani kwenu, inamaanisha mkono wa sheria si mama yako au baba yako. Unaona, maisha ya kuwa katika seli au jela sio kama kwenu ambayo nakutegeza wakikupatia chakula, mama yako akikumbeleza mwanangu kula. Hapana. Sasa natumai amejifunza mambo mengi sana, na kama mimi mwenyewe nilichukua yeye kama ndugu yangu, kama kakaangu, kama familia, sikuwa na kinyongo sana. Najua alinitendea mabaya, mambo ambayo alinitendea hata kwa mwanadamu si rahisi, lakini nilikuja nikaelewa tu hii ni baadhi ya changamoto za maisha na baadhi ya maisha ambayo tunapitia. Unaona? Sijui kama wewe mwenyewe Irene uko na jambo la kusema.
Alafu
Unajua tunaweza kuwa tunaridhishana hivi mimi na Don Lee, lakini labda upande wako unaweza kuwa bado uko na kidonda moyoni mwako. Unajua si rahisi pia. Ama namna gani wa?
Hivyo tu.
Ama ni ukora. Unaona?
Hapa mimi sina la kusema, nimemsamehe.
Hatumemsamehe tu.
Alafu
Subiri kwanza. Tunataka aseme hii kitu, yani asiseme umemsamea tu, lakini ikifika kule kwa barabara mnapokutana mmevimbiana, hapana. Nataka tukutana kwa njia kule tuwe free.
Nimsamehe serious.
Esther Angel, kwa niaba yako nataka uzungumuze pia nawe.
Ujue naweza kaa hapo kwa kikao tumefurahiana, lakini kumbe wewe naye uko na kinyongo ndani moyoni mwako, unaona? Wewe unaweza ongea yako mambo yako mawili matatu, at least tupate kuyasikia.
Mimi sina kitu ya kusema. Kama dadanga amemsamea Don Lee, mimi sina jambo. Don Lee tumekusamea. Tumekusamea kabisa.
Na mimi nimefurahi sana kusikia hilo. Sasa hapa ndaweza kujisikia faraja sana katika moyo wangu nikiona mkiishi kwa furaha. Hapa hivi sasa itakuwa kusaidiana na kusaidiwa. Na pia kitu namba kingine ambacho nataka kusema, nataka kumwambia Irene, mimi kwa sasa nimeweza kubadilika na sitaweza kufanya vile na ambavyo niliweza kufanya vile vitu na ambavyo nilikuwa nafanya hapo zamani. Sasa nimeweza kubadilisha mfumo wangu wa maisha na sitaweza kurudia mambo na bangi imeweza kuniharibu sana. Na pia kitu kingine ni kwamba Irene na Malo G, mimi nawatakia maisha mema, muishi kwa furaha. Nimeona mmependana sana. Hata hapo zamani nilipokuwa nikiwa na Irene, Irene alikuwa anaonyesha mapenzi ya dhati sana kwako, hata kushinda mimi nilivyokuwa nampenda. Mimi mapenzi yangu ilikuwa ya kulazimisha na yako ilikuwa ya ukarimu sana.
Shukran sana Mr. Don Lee kwa mambo yako ambayo umeyazungumza. Kawaida unajua vile umesema, kumbe umejua kwamba matumizi ya madawa za kulevya nazo zinaumiza, zina madhara yake, na hiyo ni kitu kizuri kabisa, umeshagundua mapema na kama umebadilika, na kwamba ubadilike kabisa hivyo jinsi ulivyo. Na kusema kweli, kila mtu asonge na maisha yake, endelee na maisha mema, tutakiane, tuishi kama ndugu na kaka, sawa? Sasa tunaweza kikao chetu tumemaliza kwa siku ya leo, na mimi naombea kila mmoja awe na maisha mazuri na kila mtu aendelee na shughuli zao. Najua vile mko hapa, kila mtu na mipango zake, sio ujue tu kila mtu ako na mipango zake, unaona.
Na pia muishi kwa maisha ya bashasha na ya kuaminika kabisa
kabisa, si ndio?
Alafu nawatakia kila laheri mnapoendelea na mfumo wenu wa maisha, mfumo mpya wa maisha. Mimi ni hapa enda kuanzisha maisha yangu. Nimeona nimepoteza wakati wangu mwingi sana katika kijiji hichi ili kung'ang'ania mapenzi, na mapenzi haifai kung'ang'aniwa.
Sisi tunataka tuondoke na unaelewa kabisa tu. Tunataka tuondoke. Mimi naondoka na Irene wangu. Sijui Don Lee wewe utajipanga maisha kivipi?
Mimi maisha mimi naondoka na Neema.
Mama kuondoka na huyu binti, si ndio?
Nimeamua kuondoka na yeye.
Wakati mtaishi naye utamcheza kutumia madawa za kulevya ili mchanganye aende kwa hao ama utakuwa unamchezea?
Madawa za kulevya niliweza kuacha na kubadilika. Zina madhara kweli kweli.
Sawa, sawa, hamna tatizo. Tunaweza ondoka. Tutakiane siku njema. Kabisa, si ndio? Sawa, tunaweza ondoka.